Bwana, zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea ule mchezo wa watani wa jadi, yani nazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 7, na tambo zimekuwa nyingi sana, kila shabiki amekuwa akijitamba kwa wakati wake, na leo Simba Sports Club wametoka kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar na ameibuka na ushindi wa mabao 2-0, na ushindi huu unafanya Simba sasa kubakisha tofauti ya alama 4 na Dar es Salaam Young Africans ambaye anaongoza ligi. Sasa tumeingia mtaani hapa leo, mitaa hii ya Posta hapa, kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, wao wana maoni gani kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwamba tambo zimekuwa nyingi sana. Twende moja kwa moja tukawasikilize mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club wakitoa maoni yao ama wakiendeleza tambo zao kuelekea mchezo huo wa Jumamosi.
Lakini Chama hataki kucheza Tanzania Chama.
Kwa nini?
Chama kwanza pasi zake lula, zile pasi zile. Yule jamaa sijui hivi sijui mazoezi yale sijajua sijui ni kipaji tu kile jamaa. Ataka acheze Ulaya, mbele mbele kule. Acheze Barcelona, Man City. Hiyo ndio mpira ataka acheze pale.
Mmetoka kushinda mabao 2-0 leo, na mechi iliyopita mliibuka na ushindi wa mabao 5. Inaonekana mmerejea katika hali yenu ya kawaida baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Sasa nataka useme kitu kuelekea mechi ya Jumamosi ya watani wa jadi. Nazungumzia Simba na Yanga. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Simba.
Simba Yanga. Hivi nakumbuka zile nne zile za kipindi kile zinarudi tena.
Lakini Yanga inaonekana wapo vizuri kuliko Simba siku za hivi karibuni, na Simba imeonekana wachezaji wenu wengi wanaumwa wengi. Vipi, uogopi chochote kuelekea mechi hiyo? Kwa sababu Yanga anaonekana upo vizuri kuliko nyinyi.
Ukiona Simba imefungwa, Chama yuko nje. Mechi zote zile mbili Chama hajacheza.
Kwa nini mnamtegemea Chama tu peke yake?
Yupo ndani mule. Goli 4 kwenda mbele.
Vipi kama siku Yanga akifanikiwa kumdhibiti Chama, uone kama mtapoteza kama mnamtegemea mchezaji mmoja?
Chama yule adhibitiki baba. Chama. Hivi Chama yule anadhibitika kiaje kwanza? Yule hatumii nguvu, anatumia akili. Au uone anapocheza.
Kwa unataka kuniambia uhofi chochote kuelekea mechi ya Jumamosi?
Sofi, mimi na uhakika goli 3 kwenda mbele yani. Siku hiyo Juma ngapi? Jumamosi. 3 kwenda mbele.
Wa Yanga.
Leo Simba kashinda magoli 2-0 na mechi iliyopita alishinda mabao 5-0. Na jana mmeonekana kubanwa mbavu na Gwambina. Unazungumziaje kuelekea mechi yenu ya siku ya Jumamosi?
Dakika 90 ndio majibu.
Dakika 90 ndio majibu. Sasa tuzungumzie mchezo kiujumla, unavyoiangalia timu yako na unavyoiangalia Simba katika mechi za hivi karibuni. Unaamini kama mnaweza mkaibuka na ushindi katika mechi hiyo?
Siwezi kujua kwa sababu mizani ule uko sawa. Kati ya Simba na Yanga mizani yao uko sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi kutabiri mechi hiyo.
Ya, siwezi kuitabiri.
Kwa nini usiipe ushindi timu yako moja kwa moja? Inaonekana kama vile huiamini timu yako.
Kwa saizi naweza nikawapa ushindi kwamba iko vizuri. Kwa hiyo wanaweza kaibuka na ushindi.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unamhofia kuelekea siku hiyo?
Yeah, ni Morrison tu peke yake.
Kwa nini Morrison, na wakati unajua kabisa Morrison siku hiyo hatocheza? Au kwa sababu achezi ndio maana umesema hivyo?
Hapana. Morrison yuko vizuri na mchezo wake unachezeka vizuri. Hata kabla hajaenda Simba, alipokuwepo Yanga napo alikuwa anacheza vizuri.
Chama umuogope?
Hapana, mbona Chama aliwahi kufungwa tu vile vile wakati Morrison yuko Yanga, aliwahi Chama alikuwepo, si alifungwa na Yanga?
Lakini ile mechi ya 4-1 ile Chama alipiga mpira mkubwa na aliwafunga goli.
Na Morrison alikuwepo Yanga, lakini pia na pia mmoja hivi Simba ilifungwa wakati Morrison yuko kule. Kwa ina maana nguvu kubwa iliongezeka kwa Simba ni Morrison, sio Chama.
Una chochote cha kuambia mashabiki wa wenzio wa Yanga Afrika kuelekea mechi hiyo?
Kwa kuwa ni wazee wa staff, ushindi upo tu.
Wazee wa staff.
Ndio, watu wazima wale lazima ushindi tupate.
Lakini kuna vijana mule wakina Bwaria wapo, wa vijana wadogo kabisa wakina Ndemla.
Swala la vijana sio leo, inategemeana na ustaarabu. Yaani ujana si kwamba paka umri, yaani ustaarabu wa mtu ndio unampa kwamba ni mtu mzima, ndio mstaafu, ndio uzee. Sio umri. Yaani unaweza ukawa kijana lakini ukaitwa mzee kutokana na ustaarabu wako.
Leo mmeibuka na ushindi wa magoli 2-0. Unaizungumziaje, umekionaje kiwango chenu cha mchezo wa leo?
Kiwango chetu cha Simba ni kizuri siku zote. Simba kwa kikosi ambacho alichokuwa nacho na wachezaji ambao alikuwa nao ni wachezaji ambao wanajitosheleza kabisa kwa timu ambayo ya Simba. Sababu kama jana nimemsikiliza kocha Mecky Maxime wa timu ya Kagera anasema ni Simba ni timu kubwa, lakini wanachoangalia wao ni matokeo. Lakini ukweli kwa Simba hii ya sasa hivi kocha anazungumza tu ili mradi kazungumza, lakini anajua kabisa kwamba ni Simba kucheza nayo lazima acheze nayo kwa umakini. Lakini sisi kwa kupata pointi 3 ni kawaida.
Mtani wenu jana amebanwa mbavu na Gwambina goli bila ya kufungana.
Na nyinyi leo mmeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Tofauti yenu kati yenu na Yanga sasa hivi ni alama 4. Unauonaje mchezo wa Jumamosi kwa namna utakavyokuwa ukilinganisha na timu zenu zote mbili, au tathmini yako kwa ufupi kuelekea mechi ya Jumamosi wewe ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi ninavyojua kabisa kwamba si Yanga wao wametuzidi pointi 4. Lakini sisi tunachojua kabisa kwamba Jumamosi sisi tunachukua kabisa pointi 3, ambao sasa wao watakuwa wametuzidi tu pointi 1. Kikubwa kabisa ni kwamba mchezo ambao utachezwa Jumamosi, nafikiri kocha ataangalia mapungufu gani ambayo kayaona leo na kitu gani ambacho atakabiliana na Yanga.
Mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans ambao ukimuona pale unaona huyu siku ya Jumamosi huyu anaweza kaleta shida kidogo kwenye upande wetu Simba Sports Club kwa Yanga Africa?
Mimi toka nimeanza kuangalia kikosi cha Yanga, tatizo sijaona kuna mchezaji ambao kuisumbua Simba.
Tuisila.
Hakuna chochote, kwa sababu Tuisila sisi tushacheza naye toka alivyokuwa anacheza, toka alivyokuwa timu ya Kongo ile, tumeshacheza na Simba. Hana makali yoyote Tuisila. Alikuja mechi za kwanza hapa kwenye majaribio jaribio, basi akawa kama tisho tisho, lakini mimi jinsi toka nilivyomwangalia hana maajabu, kwa sababu mpira wake anaocheza ni mpira ambao anacheza pembeni. Alafu kiangalia mara nyingi mpira wake anakuwa yani hata akiupeleka pale mbele hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika.
Mashabiki wa Yanga wanajinasibu, wanatamba sana, wanasema mechi ya Simba na Yanga mwaka huu imekuja wakati sahihi, kwa maana ya kwamba wanasema wao wako vizuri zaidi kuliko nyinyi. Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huu?
Mimi ninachowaambia tu ni kwamba waangalie kwamba game ambalo itachezwa Jumamosi itakuwa ni game la tofauti. Sisi mara nyingi sio watu wa maneno. Sisi sana sana ni vitendo. Sisi tunachoangalia ni mpira wetu ambao wa Simba tunaocheza. Kwa mchezaji mmoja mmoja tu ukiangalia kwa pale Yanga, ni wa kumsumbua Simba hapana kabisa. Kabisa, toka nilivyoangalia kikosi cha Yanga jinsi kinavyocheza. Kwa sababu mfumo anaocheza Yanga ni mfumo ambao ni wa kizamani sana. Sio wa kiushindani kama sasa hivi ambao ligi ya sasa ambayo inatakiwa uchezwe.
Ya Simba ina viungo zaidi ya pilau. Yaani Simba ina viungo zaidi ya pilau. Kwenye pilau utakuta sio Abdalasini, sio Eliki, lakini Simba ina viungo zaidi ya pilau. Chama kikosekana kuna watu kibao pale wapo, kuna Bwalya pale yupo. Ila zile mechi mbili ambazo tulizofungwa ni upepo tu wa kawaida ambao uliopita pita. Ila upepo sasa hivi tushauweka sawa na mambo yote yataenda sawa kama tulivyopanga. Yanga anakufa. Yanga anakufa. Nitafute Jumapili hapa njoo. Mimi naitwa Juma Wambilo, njoo hapo ofisini kwangu.
Nadhani utakuwa umewasikiliza mashabiki wa timu zote mbili. Kila mmoja ametamba kwa upande wake, na nadhani ile kauli ya kusema kila mwamba ngoma huvutia kwake inaweza ikawa imefanya kazi leo, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasema kwamba yeye amekubali kwamba ataenda kupoteza mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri hiyo tarehe 7 dakika 90 ndio zitakazoamua nani anaenda kuibuka na alama 3 pamoja na heshima juu, kwa sababu kama tunavyofahamu siku hiyo itakuwa ni vita mbili, alama 3 pamoja na kutafuta heshima, kwa maana ya kwamba mtu atakayeshinda, nadhani tunafahamu tambo za mashabiki wa Simba na Yanga pale ambapo mmoja atakuwa ameibuka na ushindi. Na basi kutoka hapa moja kwa moja katika kijiwe hiki cha Posta hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV, na nyuma ya kamera alikuwa ni Idi Lugendo.